Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni ifuatayo ni risala fupi ya Jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania, Tanzania Muslim Shia Community. Risala hii ni katika hii kongamano la umuhimu wa amani kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Awali ya yote, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa na afya kutuwezesha kukutana hapa kushukuru na pia napenda kumshukuru kwa kushukuru wewe binafsi mgeni rasmi kwa kukubali mwaliko wetu wa kushiriki nasi katika shughuli yetu ya leo, shughuli adhimu inayohusiana na kongamano la umuhimu wa amani katika nchi yetu katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na utunzaji wa amani Tanzania na duniani kwa ujumla, ambao kongamano hili likiambatana sambamba na mkutano mkuu wa mwaka wa Jumuiya ya Waislamu wa Shia Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, walio mbele yako ni wajumbe wa Jumuiya ya Tanzania Muslim Shia Community, taasisi mbalimbali za kidini, asasi mbalimbali na viongozi wa vyama vya siasa wenye usajili wa kudumu, pamoja na taasisi mbalimbali za kijamii, viongozi wa dini pamoja na waheshimiwa mabalozi, wadau wa kulinda na kudumisha amani na vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhehebu yetu ya Shia yalikuwapo katika nchi yetu muda mrefu sana kabla ya uhuru na mpaka sasa yanaendelea kuwa na waumini wanaopatikana mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Madhehebu ya Waislamu wa Shia mbali na kutoa elimu kwa waumini na kwa masuala ya kiimani, pia hushiriki katika shughuli mbalimbali za kusaidia jamii yetu ya Watanzania, ikiwemo masuala ya elimu, huduma za afya, utunzaji wa mazingira na kuwezesha upatikanaji wa maji salama katika mikoa mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Tangu imesajiliwa rasmi kutoka katika serikali zetu mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2019 na katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2024, Jumuiya ya Waislamu wa Shia imekuwa mstari wa mbele kuhamasisha umuhimu wa amani nyakati zote, hususan nyakati za uchaguzi. Imekuwa ikifanya makongamano mbalimbali na hili ni kongamano la nne. Kongamano la kwanza lilifanyika katika ukumbi wa Raha Leo mwaka 2019 huko Zanzibar, na kongamano la pili limefanyika mwaka 2000 katika ukumbi wa Travertine hapo Magomeni mwaka 2020. Kongamano la tatu limefanyika katika mji mkuu wa Dodoma katika ukumbi wa Dia Mama maeneo ya Area C, na kongamano la nne ni hili ambalo linafanyika hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Hii yote ni kuonesha namna gani tunatilia maanani umuhimu wa amani. Kwa hiyo ni lazima tunakuwa tunazungumzia sana swala la amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia wadau mbalimbali wakiwemo Wipers, Nyota Foundation, Umul Banina, Hamdani Foundation, Bilali Muslim, Simba Bingwa Logistic na Hussein, who is Hussein, Deski Foundation na Shia Center, na Al Bait Center, Mema, Khatamul Anbiyai na Jamiatu Mustafa International iliyopo Tanzania, iliyopo Dar es Salaam na Zanzibar. Hawa wote wameweza kusaidia upatikanaji wa mambo mbalimbali, huduma mbalimbali, hasa katika usambazaji wa maji salama na kusaidia kuchimba visima virefu na vifupi katika mikoa mbalimbali upande wa Tanzania bara na visiwani. Kwa upande wa mazingira, jumuiya imeshiriki katika upandaji wa miti takriban maeneo yote Tanzania bara na visiwani kupitia taasisi ya Simba Bingwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa uwezeshaji, jumuiya imeweza kusimamia upatikanaji wa mikopo iliyo na isiyokuwa na riba kwa vikundi visiopungua 580 kwa kina mama wajasiriamali wakiwa na shughuli mbalimbali kupitia taasisi ya WIPAS na pia kuratibu na kusaidia wananchi walio katika mazingira magumu na kaya maskini katika upatikanaji wa chakula hususan katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani kwa kukusanya sadaka pamoja na kuzifikisha kwa walengwa. Na mwaka jana tu kaya 5,000 zilifikiwa kupata chakula hicho. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo la elimu jumuiya imeweza kusaidia vijana mbalimbali kupata elimu ya sekondari na za msingi, pia na kupata mafundisho ya dini ambayo yanamweka mtu katika maadili ili aje kuwa raia mwema au kuweza kuidumisha amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, upande wa kiafya, jumuiya imesaidia kutoa elimu kwa waumini wake na wengine kushiriki katika uangalizi wa afya zao kupitia vituo mbalimbali vya afya na zahanati na kuhamasisha kujitokeza katika kambi za kiafya zinazotolewa ikiwamo kambi za tiba ya macho kupitia Bilali Muslim Mission, Koja Shia International na Eye Center na wengineo. Jumuiya ya Waislamu wa Shia tunaomba serikali yetu sikivu itusaidie kupata ardhi eneo lolote ndani ya nchi ya Tanzania, hususan mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, katika maeneo ya Msomera au sehemu nyingine kwa ajili ya kujenga chuo cha ufundishaji wa kilimo na ufundi ili kuweza kuongeza nguvu kwa vijana wetu katika upatikanaji wa elimu, hatimaye kupunguza tatizo la upatikanaji wa ajira kwa vijana. Mahitaji yetu kwa sasa ni zaidi ya ekari 800 kwa ajili ya kufanikisha malengo tuliyokusudia, na jumuiya inapendekeza eneo hilo kutokana na mazingira yake kuonekana yanafaa na kwa vijana wetu watakaopata elimu na kuweza kufanya mafunzo ya kilimo kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe binafsi pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kuzisimamia serikali zetu mbili na kusimamia amani yetu na kutunza misingi tuliyoachiwa na wazee wetu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mwenzake hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamwomba Mwenyezi Mungu awape afya njema na umri wewe binafsi pamoja na wasaidizi wako. Amin. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sasa tufungulie rasmi mkutano wetu unaoendelea sambamba na kongamano muhimu la amani kuelekea uchaguzi wa serikali ya mtaa. Naomba kuwasilisha.